Tunajenga soko ingine kubwa kule Nyeri Town. Hiyo ilikuwa inaitwa Mudavadi pale, tumeweka pale karibu milioni 300 kujenga. Na leo mimi nimefika hapa Othaya. Soko yenu ya Othaya hapa tumewapatia milioni 325 ya kujenga soko ya watu wa Othaya. Neguo. Na nimekuja kuianzisha, nimekuja na waziri wangu Alice Wahome. Huyo Alice Wahome, na nimempatia maagizo. Nimempatia maagizo ya ilike kabla ya mwezi wa 5 mwaka ujao iwe imekamilika, ndio nitumane ifunguliwe, mfanye biashara, mazao yenu ya kutoka mashambani. Tunaelewana jameni? Mazao yenu ya kutoka mashambani muweze kupata soko mahali pazuri, mnaweza kuendesha biashara yenu, na wale wanafanya biashara hapa kina mama mboga wawe na mahali pazuri pale. Kwa hiyo soko tutakuwa na storage, tutakuwa na cold room, tutakuwa na mahali wafanyabiashara wetu wanauzia, na hata tumeweka huko ndani ICT hub, na tumeongeza mahali ya wamama kunyonyesha watoto. Kama kuna mama ako na mtoto akuja auze mali yake, tutamuonyesha mtoto atamnyonyesha wapi. Sasa nyinyi, sasa unajua kama mama amepata mtoto, kwani biashara itasimama? Si lazima akule. So si mtoto alete hapa, tumpatie room hapo anyonyeshe, alafu aendelee na biashara. Na nyinyi wanaume msione wivu, kwa sababu wale watoto, kwani mama anapata mtoto peke yake? Sasa wacha tunyonyeshe watoto wao tu hapa na biashara iendelee. Tumekubaliana watu wa Othaya? Na sio soko hii peke yake, tunajenga soko nyingi Kenya kwa sababu tunataka kuhakikisha kwamba kuna market infrastructure ya kusupport ile kilimo yetu. Na nimemwambia Bwana Wainaina kama kuna soko ingine anataka nijenge aniambie. Wapi? Very good. Huyu Wainaina. Haya. Haya, haya, haya. Weka chini, weka chini, weka chini. Weka chini. Huyu ndugu yangu Wainaina ananiambia iko soko moja pale Shinga. Kagisha. Hiyo tayari mimi nimetangaza na tumeweka pesa milioni 60 iko ya pale. Na pia ya Mahiga. Wale watu mnatoka Mahiga, mnajua vile vile tumetangaza soko ya Mahiga na tumeweka milioni 70 hapo. Ile nilikuwa nakueleza mheshimiwa ni kwamba mbali na hii na hiyo ya Kagisha na ile ingine ya kule Mahiga, nataka useme kama kuna ingine moja nitakusaidia, kwa sababu hawa watu wa Othaya ni watu wa bidii, ni wakulima wa bidii, na ni lazima wapate soko ya kuuza mazao yao. Tumekubaliana? Tumekubaliana jameni? Maneno ya tatu, mimi nimekuja hapa Othaya ni maneno ya barabara. Nyinyi mnajua barabara ni muhimu kwa sababu inatusaidia kwa usafiri, inatusaidia kwa biashara na inatusaidia kwa kilimo. Ni kweli ama si kweli? Na nimekuja hapa na PS wangu Bwana Mbogwa wa mambo ya barabara. Huyu Bwana Mbogwa yuko hapa. Na tayari huyu Bwana Mbogwa tumempatia milioni 900 ya kulipa makandarasi ile ilikwama ya hapa Nyeri, ndio tuanzishe hizo barabara zote tukamilishe kwa manufaa ya watu wa Nyeri, na kama kuna zingine zitabakia, mimi niko tayari, kwa sababu tuko na pesa karibu shilingi bilioni 3 Ya watu wa Nyeri kwa mambo ya barabara katika awamu hii. 900 tumempatia, atalipa ile makontrakta zote pale pending bills, kwa sababu kwa miaka miwili tumekuwa tukitafuta namna, kwa sababu uchumi kidogo ilikuwa imeregea, lakini sasa uchumi tumeidhibiti. Ile dola ilikuwa imefika 160, sasa iko 128, 129. Ile inflation ilikuwa 9.6, imeteremka chini, iko sasa 3.5. Na ile matatizo ya kiuchumi ilikuweko tumekabiliana nayo. Sasa tuko na uwezo wa kukamilisha barabara zetu, kwa sababu mimi naelewa umuhimu wa barabara kwa wakulima wote. Wakulima hawawezi kusafirisha mazao yao kama barabara ni mbaya. Ni kweli ama si kweli, watu wa Othaya? Tumeelewana? Na mimi nataka niwaambie watu wa Othaya ya kwamba mbali na mambo ya barabara na stima na masoko yetu na affordable housing, munataka pia mambo ya maji, si namna hiyo? Mambo ya maji. Na tumekubaliana na viongozi wenu wa Nyeri mambo yetu ya maji. Tumekubaliana. Nilikuja juzi ile maji ya irrigation hapa chini, hiyo mwaka uliopita nilikuwa hapa kwa mambo ya maji, na tulikubaliana na nyinyi mtaratara ya maji tujue itaendelea namna gani. Na mimi nataka niwaeleze hivi, mbali na mambo haya, mliniambia ya kwamba mnataka ninyoroshe mambo ya elimu. Ni kweli ama si kweli? Tulikuwa na matatizo makubwa sana ya CBC, lakini mimi nataka niwaeleze mambo ya elimu ya watoto wetu ya CBC nimenyorosha. Tumeajiri walimu wapya na 6 na tumeongeza pesa ya university TVET kuhakikisha ya kwamba wanasomesha watoto wetu sawa sawa. Muliniambia pia ya kwamba mnataka, ni kweli ama wangu wa mambo ya maziwa ya KCC, huyu bwana Kamero huyu anatoka hapa Nyeri, na nishamwambia maagizo ya kwamba maziwa mkulima alipwe shilingi 50 minimum, alafu kutoka 50 waendelee kulipa hiyo iko mbele. Wewe bwana Kamero, mimi nilikwambia ya kwamba maziwa ni haki ya kila mfugaji, na mimi nataka niwahakikishie watu wa Nyeri tutafanya bidii. Mimi najua kwa sasa ile shida iko ni mambo ya bei ya chakula ya ng'ombe, hiyo ndio bado iko juu, na nimekubaliana na Mutahi Kagwe, waziri wangu wa mambo ya kilimo, na Mutahi mwenyewe yuko hapa. Huyu Mutahi Kagwe, Othaya hoye! Huyu Mutahi Kagwe si alikuwa seneta wenu, si ndio? Si alikuwa waziri wetu wa afya? Si mtu mchapa kazi? Sasa nimempatia kazi ya kusimamia kilimo, kwa sababu kilimo ni ya muhimu sana kwa watu wa Kenya. Na huyu Mutahi Kagwe wiki iliyopita ameondoa sasa ushuru ya yellow maize na ile mambo yote ya kuzalisha chakula ya ng'ombe. Sasa tutaona taratibu chakula ya ng'ombe ikishuka chini, ndio wakulima wa maziwa waweze kupata mapato zaidi. Na mimi namwambia waziri wangu huyu, uko na support yangu 100% kuhakikisha kwamba kilimo inalipa wakulima wetu wa Kenya. Neguo kana tiguo? Na turaiguithania, tunaelewana? Huyu Mutahi Kagwe aendelee na kazi, na tumekubaliana na huyu muungwana. Sawa sawa. Mambo mengine muhimu mawili tumekubaliana, wakora, matapeli, cartel ambao wamesumbua wakulima wa kahawa tuwasafirishe kutoka taifa letu la Kenya, ili wakulima wetu wa kahawa wapate haki yao.
Kwa mambo ya kilimo ya kahawa. Tunaelewana jameni? Sikizeni watu wa Othaya. Hii kilimo ya kahawa ilikuwa imehangaika sana, ilitekwa nyara na watu wachache. Mtu mmoja ako na leseni 4. Yeye ni mkulima, yeye ni mila, yeye ni broker, yeye ni mnunuzi kule Coffee Exchange. Mtu mmoja anahangaisha wakulima wale wengine wote kwa sababu yeye amepanga mambo yake mtu mmoja. Na ndio tumesema kama serikali, nilitoa mambo ya coffee, nikasema coffee reform ikuje katika ofisi ya rais, ndio niweze kupambana na wale watu wa kisirani na wale watu kichwa ngumu ambao walikuwa wameteka nyara mambo ya kahawa. Na sasa, si ndio? Kwa sababu hawa watu walioteka nyara mambo ya kahawa ni watu wenye uwezo mkubwa, lakini nikasema ili nipambane na wao, nikalete coffee reform kwa ofisi yangu. Na sasa mimi nataka niwatangazie ya kwamba hiyo maneno ya cartel tumewafurusha. Kila mtu sasa ako na leseni moja. Kama wewe ni mila, tunakupatia leseni moja. Kama wewe ni broker, tunakupatia leseni moja. Kama wewe ni mnunuzi, uko na leseni moja. Mkulima aendelee na biashara yake. Na kwa sababu hiyo, ile kahawa ambayo ilikuwa inalipwa ati shilingi 60, shilingi 70, mwaka huu kahawa imelipwa shilingi 100, 110, 120, 130, hata sehemu ingine imelipwa 150, kwa sababu tumefukuza wakora na makatel na wafisadi wote walikuwa huko ndani. Mimi nawauliza watu wa Nyeri, hawa watu wa kuteka nyara kilimo, tuwafurushe tusiwafurushe? Na mko na imani huyu Mutahi Kagwe atawezana na hiyo kazi? Basi wewe Mutahi Kagwe uko na amri yangu na uko na amri ya raia. Hawa watu wote ambao wameteka nyara hiyo section wahame Kenya, ama tuwafunge jela, ama wafanye nini? Oh my goodness. Tumekubaliana jameni? Tumekubaliana? Mimi najua pia nyinyi ni watu wa chai, si namna hiyo? Na hapo kwa chai, mwaka ule uliopita tulipata mapato ya 170 billion. This year ambayo imepita ndio mwaka wa rekodi. Ile chai tumeuza Kenya hii imetupatia 215 billion, 40 billion shillings more, kwa sababu tumesema tunapunguza gharama ya mbolea kwa wakulima wa chai, na sasa huyu waziri anatengeneza sheria mpya ya mambo ya chai ili tuondoe ushuru kwa packaging material, tuondoe ushuru kwa uuzaji wa chai, ndio wale wanaotumia chai waongezeke, na tuuze chai yetu sio kwa magunia, tuuze chai yetu ikiwa processed, ikiwa value added, ndio wakulima waweze kupata mapato zaidi. Na mimi namuuliza Kagwe aharakishe hiyo kazi. Nishatoa amri kwa Kimani Ichung'wah na watu wa bunge wapitishe hiyo sheria haraka haraka, ndio wakulima wazidi na kupata faida kwa mambo ya kilimo. Tumeelewana jameni? Watu wa Othaya tumeelewana? Mnasema tunyoroshe kilimo ndio kilimo iwapatie pesa. Neguo, tuendelee namna hiyo, na tunyoroshe elimu, na tupange mambo ya soko, na tupange ya barabara, na hiyo ingine tupange. Jameni, watu wa Othaya, si ndio? Nasikizeni, leo mimi sijakuja hapa siasa. Siku ya siasa iko siku yake. Leo tumekuja hapa mambo ya maendeleo ya Nyeri County. Tumekujia mambo ya barabara, tumekujia